Tanzania, kama mzazi nafsi yangu imenisuta kukaa kimya. Nimekaa kimya kwa tukio la kwanza na ile la pili nimejisikia hapana. Linapotokea jambo ambalo hamlifurahii kama wazazi ambao tuko kwenye jamii moja, ni vyema tukaongea hata kama hatuna uwezo wa kubadilisha au wa kufanya chochote, lakini at least tunaweza kuongea, to speak our mind. Yeah. To be honest, kuhusiana na issue ya mtoto wetu, maanake siwezi kusema tu mtoto wa fulani, mtoto wetu wa Tanzania, mtoto wetu, maanake hata mtoto wangu Sasha ni wa kwenu. Kwa kweli nilichukizwa sana sana na nataka niwe mkweli, nimemchukia Rayvanny kiasi kwamba hata sijisikii, yani kuna ile kwamba of course ana nyimbo nzuri, lakini unaweza ukasikia ukasema ah, yani huyu kafanya vitu vibaya sana. Yani hili ilikuwa kosa la kwanza, yani nikajiuliza wote tunafanya hivi, faragha zetu za nje zote zikitoka, tunavyojiachiaga, tunavyolia, tunavyofanyaje, itakuwaje? Vijiuso vyetu tutaviweka wapi? Kwa nini huyu kijana akamfanyia hivi mtoto mdogo kama Paula? Lakini of course sijabadilika kwa Rayvanny, of course nawapenda WCB, lakini haimaanishi kwamba I will support any bullshit. Lakini huyu kijana sikumpenda, especially sisi tuna watoto wa kike. Unajua unapokuwa maarufu, na hii ndio sababu ya mimi kutokuwa na wanaume. Na watamani sana wanaonitongoza, sio kama siwataki, lakini nikishaanza kuona kwamba mi najulikana, sijui huyu mtu ananipenda kweli, anataka kunitumia, anataka kiki. Of course ninavyoongea hivi wako wasanii ambao wanajua wananitongozaga kila siku, wengine mpaka wanatuma na maumbile yao, lakini unajiuliza anakutakia nini yani? Basi unaogopa, unajikuta tu kwamba unatamani tendo la ndoa, lakini unaogopa. Especially sisi ambao hatuna waume huwa tunapata wakati mgumu sana tukihitaji hicho kitendo. It's very true. So hii kama mimi kwa sababu tayari nilikuwa mtu mzima, mimi mtu mzima, nimeitizama kwa namna hiyo kwamba ninaogopa na niko very careful inapokuja kwenye swala la kuwa na mtu. Kwa hiyo kilichomtokea Paula kinaweza kumtokea mtoto yoyote au mtu yoyote, hata mtu mzima. Kufanya faragha ni natural kwa binadamu, hasa kama umri umefika, lakini kumdhalilisha, kumtoa mtoto vile ilinichukiza sana. Mi na mdomo, lakini nilijikaza sana, nikasema hapana, nisiongee kitu, nijaribu kunyamaza. Lakini najiuliza kwa nini hivi, vipi kama mimi mtoto wangu akifanyiwa hivyo, watu wakanyamaza, wakachukulia tu kama ile, yani ile tukio poa. Ikawa inaniumiza, lakini nikasema hebu acha niache ipite. Ila to be honest, niwekeje kwamba namchukia Ray au nachukia kitendo chake, bado sijajielewa vizuri, lakini I hate it. Yani kile kilichotokea sikukipenda kabisa. Basi nikawa najaribu kuangalia upande wa mwenzetu Kajala, nikawa nasema kwani amekosea wapi, imekuwaje, yani what's happening? Huwezi kuamini, niliweka hadi account ya mwanangu private, lakini nikasema da, mwanangu nimeshamuexpose, watu wanamjua, nifanyaje? Yani mpaka nikawishi nisingekuwa na mposti mtoto wangu, kwa sababu yani huwezi kujua watu wanamtizamaje, watu wanataka kukomeshea wapi. Kwa hiyo nikajisikia kwa kweli, yani kwa kweli iliniumiza. Kwa hiyo yani hivyo. Nikaja kuangalia upande wa Kajala, sikutaka kumjaji sana kwa sababu mzazi, hata sisi kuna mambo tumefanya wazazi wetu hawajapenda. Kwa mfano mimi nimetokea completely different na mamangu kabisa. Sio kila ninachokifanya mamangu anafurahia. Kwa hiyo nikajiposition ile nafasi, nikasema huenda mama amemlea mtoto vizuri, lakini mtoto amekuwa kwenye dunia yake mwenyewe aliyoamua kuwa nayo.
Nilipomwona Kajala na Harmonize nikasema damn, siwezi yani. Hasa huyo baba wa kambo, mtoto ana mapaja makubwa, yani unamwekaje mtoto hata kama na babako mzazi kwa mavazi ya namna ile, kumweka karibu na kijana kama yule, na wewe mwenyewe tayari ni mtu mzima, kwa nini? Yani unajua, yani ile kwamba kuna limit kwamba yani hapa bwana, nikishafika mwanangu hapa hapana. Hata kama na mahusiano yangu, unajua kuna yale mahusiano ya kupita, yani sio kila mtu anaopita anatakiwa mwanao amjue. Kwa mfano kama mimi, yani mwanangu yani hawezi kumjua mpita njia. Mimi mpaka sasa hivi mwanangu anamjua babake Lee kama mpenzi wangu, kama mtu wangu. Of course sometimes unapita pita mtu si unatamani, lakini eti ndo nimpekee mwanangu, no. Kwa hiyo kwa mahusiano yale I could never do that. Yani never ever. Kwa hiyo nikaona pia kuna namna ambavyo huyo mtoto hivi vitu anaviona vya kawaida kwa sababu anaviona kwa karibu. Well, sina uhakika, ni according na picha tunazoziona nje. Kwa hiyo hata hizi message zinazotambaa mtoto na baba wa kambo, I don't know if it's true or if it's not true, lakini iwe ni kweli au sio kweli, bado hata kama ni kiki kwa kumtumia nafasi mtoto kwa namna ile, bado pia it's very wrong. Very wrong. Kwa hiyo ninachoweza kusema, I am not perfect. Mwenyezi Mungu anajua watoto wetu watakuwaje. Hatuna uhakika kwamba huwezi kusema kwamba wewe ndo perfect mama, mtoto atakuwa mzuri nini, no. Lakini kama wazazi tunatakiwa kuwa na mambo ya kuonyesha watoto na mengine hayatakiwi kuonyesha. Mtoto ambaye yuko under 18 lazima afate misingi iliyowekwa nyumbani. Mimi leo ni mtu mzima na miaka zaidi ya 35, lakini bado namuona mamangu, sipaswi kumuonyesha baadhi ya mambo. Yaani namuogopa mimi kwa mamangu, nakaa kama niko kwake, sio yeye yuko kwangu. Kwa sababu kwa kweli na mamangu angeni, yani ingekuwa ndo yale maisha yetu na mama yetu, basi mimi kukisiana na mtu kwenye mtandao, kujibusu, kujifanyaje, yani nisingeona big deal, yani ningeona kawaida kama ambavyo ameona mtoto. So mtoto bado ni mtoto. I believe hamna kitu kibaya kitakachompata, lakini ikawe lesson basi kwa sisi wazazi wa mama vijacho, bado tunalea watoto wetu wadogo, kwamba yani tukianza kuona watoto wanakuwa kuwa inabidi tu change kidogo for them, kubadilisha kwa ajili yao. Mipaka nikawaza ni mwanangu akishamaliza darasa saba labda nimtafutie shule nje ya nchi. Yani nilivyoona ile kwa kweli huyu Rayvanny alituvuruga wengi, yani tulivurugikiwa, naamini wazazi wengi walivurugikiwa. Kwa sasa hii yani sio tu kwa watoto wetu sisi, kwa sababu watoto wetu ni maarufu, lakini mtoto kama yule ana marafiki zake, ana watu alisoma nao, ana watu wanamwangalia. I just wanna say kitendo cha Ray kibaya, kitendo cha Harmonize kibaya, na cha mamake pia hakipendezi sana, kwa namna ambavyo mtoto anavyokuwa naye na kijana kama Harmonize. Yani nafikiri pia wenzetu wao wanaosema kwamba oh, age is just a number, age is just a number is true, but I mean, angalia basi huyo mwenye age yake ambayo is not a number, at least yani yukoje, ana behave vipi mbele ya mtoto wako. Yani wale sasa ndo wanafanana, yani yule mtoto na yule kijana, tusingeshangaa ingekuwa wao ni wapenzi. Lakini jamani, mimi mwenyewe napenda uzungu sana, lakini labda kwa nchi yetu bado hatujafikia level za uzungu huo ambao sisi tunataka kuuleta sasa hivi hapa nchini kwetu, hata kama age is just a number, no. We really have to. Mi mamangu kila siku ananiambia, mwanangu, mamangu mi hani encourage niwe na mtu Kwa sababu ananiambia mwanangu, watoto wako ni wadogo sana, at least chukua muda ule watoto wako wafikie umri wa kujielewa, hata kama ukiwa una baba, maanake hata hao mababa wa kambo sio mababa wa kuwaamini 100%. Unaona, kwa mamangu ananisihi sana, ananiambia mwanangu, jitahidi watoto wako wakuekue, hata kama unataka kuishi na mtu, unataka kuwa na mtu, at least wao watoto wenye kujielewa, kwa sababu wanaume sio watu wazuri. Tunaona mifano mingi, kuna hadithi nyingi mamangu huwa ananihadisia za mababa wa kambo na watoto wanaowalea. Haya tumeyaona tu kwenye macho yetu sisi watu maarufu, lakini kuna wako ambao hatuwaoni na hatuwajui. Mambo mengi yanaendelea ambayo kwa kweli sio mazuri. So Rayvanny nafikiri yani asingeachiwa hovyo hovyo, alitakiwa afanyiwe chochote, yani chochote. Niliona post ya Salam sijui ya panya nini Harmonize alivyosema, japokuwa wote wana makosa, lakini sio mtu wa kumtetea kwa wakati ule, alitakiwa achukuliwe hatua ambayo inastahili kwa kitendo alichomfanyia yule binti, kwa sababu sio vizuri. Na yeye kama msanii angekuwa mfano kwamba kumbe ukifanya hivi unafanyiwa hivi, haijalishi nani, lakini issue ilipita kimya, and kwa kweli mimi sikuelewa kabisa, sikuelewa, yani sikuelewa, sijui yani serikali yetu inalichukuliaje hili, lakini no, yeah, hayo ndo ya kwangu ya moyo.